Natamani nifahamu faida sasa.
Mm.
Huyu mtu tumeshasikia hasara zake.
Mm. Mm. Mm.
Kuna faida ya mkopo? Yaani mtu anaweza akakopa mkopo akasema kiukweli ni kwa sababu ya mkopo niko moja mbili tatu.
Mm.
Faida zipo.
Mm.
Mbali na kwamba unapata tu faida kwamba unapata, yes, twende tuzisikie hizo faida zake.
Yes. Mm. Faida ya kwanza, mtu anaweza kujikwamua kiuchumi kupitia huo mkopo ambao mtu mwingine anauona mbaya. Kuna mtu unaweza ukambadilishia maisha. Yes, yani akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine. Faida ya pili, mtu anaweza akakua kibiashara. Ulikuwa na biashara yako ndogo, umekuzwa kidogo kidogo na mkopo. Kuna wadada nawasikiaga huko kwenye nani wanasema wanaheshimu mikopo kwa sababu ndio imewatoa. Mtu ameanza kukopeshwa milioni 10 mpaka sasa anakopeshwa 1 billion.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kiuchumi unaweza at a personal level, kwa upande wa biashara unaweza kufanya, lakini mkopo pia unaweza ukakupandisha viwango. Kuweza kulipa mkopo vizuri kunaweza kukusababisha uende sehemu ambazo usingeweza kufika. Watu wakakuamini. Kuna watu hapa wanafanya biashara, mtu anatumiwa mzigo, anauza,
Afu ndo
sasa unakuta mtu amekuwa sana kwa wafanyabiashara wakubwa, wanasemaga watu wanaanza kupewa mizigo na watu na mpaka saizi mtu analetewa container 2 3. Yes, hiyo yote ni mikopo hii. Lakini anaitumia vizuri. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mkopo ukiutumia vizuri ni njia mojawapo sana kubwa sana ya kufanikiwa kiuchumi. Lakini ukitumia vibaya ndio chanzo cha stress na magonjwa ya akili na kupoteza thamani kwenye jamii.
Kausha damu.
Watu wanasema uko kwenye kundi cha watu mnaongea cha maana, alafu unataka kunyoosha mkono ongea, wewe utatuambia nini bwana, wewe unadaiwa kila mahali. Watu hawakupi nafasi hata kama una point za kuzungumza.
Mungu anawaona.
Wewe unaye anataka kutuambia nini na anadaiwa?
Una madeni chungu nzima
Yaani ukishakuwa unadaiwa umejipotezea uaminifu kwenye jamii. Kuna watu wamepoteza destiny helpers wao kwa sababu ya madeni.
kabisa kwa sababu ya madeni, ameshindwa kulipa kwa uaminifu.
Kwa sababu ukishindwa kulipa, ukikosa uaminifu wa kulipa deni, umepoteza nafasi kubwa sana ya kufungua milango mingi sana ya ya.
Basi kabisa hata thamani. Kabisa. Nafikiri sasa uongee neno moja kwa hawa wanaokopa. Tunaanza kwanza wanaokopa sehemu zisizo sawa. Ongea neno moja kwa ajili yao. Vile vile natamani uongee kwamba wanatakiwa wakope sehemu gani ambayo ni sahihi, wanaweza wakapata na staa ya maisha.
Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwanza, kukopa haitakiwi kuwa first option yako. Unajua kuna mtu kila akiwaza kitu anawaza mkopo kushoto, mkopo kulia, mkopo, mkopo, mkopo. Na wakati mkopo sio kitu cha kukusaidia kusolve matatizo yako hapo hapo, kwa sababu kitakuongezea matatizo. So kuanzia leo hebu jifunze kujiwekea akiba. Kwa sababu ukiangalia hao wamama wanaosema nimekopa hela, nilifanya nini, mtoto alikuwa anaumwa, nilikuwa nakopa ada, kuna vitu sio emergency. Unajua kabisa kama mimi natakiwa nilipe kodi baada ya miezi 6. Anza taratibu kuweka hiyo kodi taratibu, kama ni 20,000 kila mwezi. Usikae ukadhania kuna malaika kutoka mbinguni atakuja kukuokoa na mikopo na kulipa hiyo kodi. Kama ni ada ya shule pia. Lakini pia kuepuka kwenda kukopa wakati umepata msiba, kwa sababu msiba haina hodi na hujui lini. Uwe na akiba yako kidogo ya dharura. Hakikisha una akiba ambayo mimi nilikuwa huwa nawaambia watu. Hivi kwa mfano leo tukikwambia unapaswa kwenda kijijini kwenu leo, akiba yako uliyokuwa nayo inakutosha kufika kijijini kwenu? Una wangapi watafika? Hebu jikague wewe mwenyewe. Ukiona kama huna akiba ya kufika kijijini kwenu, wewe cha kwanza kinachofuata hapo kupata changamoto yote utakopa. So tengeneza mazingira ya kuwa na akiba yako kidogo ili kusaidie kuwa unaenda kwenye mikopo ambayo haina tija. Usiende kwenye mikopo ambayo haina tija bila kuwa na sababu za msingi. Na ikitokea unakopa, basi uwe na malengo yako ambayo umeyajua unataka kukopa kwa ajili gani. Lakini pia ukope kwenye taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu kama hizo microfinance na mabenki. Lakini cha tatu, hakikisha unayajua hayo masharti ya mkopo. Kabla hujachukua mkopo ujue mkopo ni wa kiasi gani, riba ni kiasi gani, gharama zingine za mkopo ni kiasi gani, rejesho ni kiasi gani, changamoto za mkopo ikitokea nimewahi kulipa ni kiasi gani. Maana kuna ile early repayment fees kwenye baadhi ya taasisi. Ujue vyote, usome vizuri kabla hujakimbilia kusign. Ukishasoma wakupe na wewe kopi yako, na usiende kuifungia maandazi, uwe nayo kwa ajili ya kuweka nyumbani. Ikitokea chochote hakijaenda sawa, ile itakusaidia. Mimi nilikopa kwa ajili ya ABCD Hiki ndio nimefanyia na utaratibu nilisaini masharti haya, mbona naona mnanifanyia kitu kingine? Lakini kingine, tuogope sana hizi pesa zinazotolewa kwa urahisi hizi, kwamba njoo chukue dakika hii nitakupa muda fulani nini na nini, unatakiwa kulipa kila siku. Usijiamini sana kwamba hata kama una biashara na kuongezea kila siku utaweza kulipa kila siku, sababu kuna watu wamedondoka kiuchumi, kuna watu wamerudi nyuma kiuchumi kwa sababu ya kuhudumia madeni. Unakuta kweli mtu anafanya biashara lakini ndo ana mkopo 5,000 huku, 7,000 huku, 10,000 huku, shilingi ngapi huku. Kwa ile kazi anafanyia watu na ile mikopo, kwa sababu hana uwezo wa kulipa kwa mara moja, anaweza kupata changamoto. Lakini kama wewe uko kwenye madeni mazito sasa hivi, nikwambie kwamba kaa chini uyaandike. Deni gani anakudai nani na lilipaswa kulipa lini na madhara hilo deni ni nini. Baada ya hapo fanya yafuatayo. Zungumza na wadeni wako kama anaweza kustopisha hizo riba, ongea nao, tafuta commitment ya wewe kuweza kulipa. Sasa usio na madeni unadaiwa alafu unataka kuishi maisha yale yale, inakubidi ubadilishe standard ya maisha ili uweze kupata kiwango extra cha kulipa madeni. Lakini pia ukienda extra, inabidi wakati mwingine mtu auze asset yake ili aweze kulipa madeni mengi. Unakuta mtu ana evident tu deni tudogo dogo tu, ukiangalia hana uwezo wa kulipa vyote. Kama una TV uko nayo nyumbani ya nchi 50, unakaa nayo ya nini na unadaiwa 1,000,000 au 500,000 ambayo inakupa stress? Ya? Unaweza ukauza asset yako moja, ukaclear madeni, uanze upya. Na hapo uanze tabia ya kujiwekea akiba. Hebu imagine watu wangapi wanaweza kujiwekea akiba shilingi 5,000 tu kwa siku. Hivi unajua shilingi 5,000 kwa siku ni 150,000 kwa mwezi, ambayo kwa mwaka ni zaidi ya 1,800,000. Imagine umeweza kujiwekea 1,800,000 kama akiba yako. Huwezi kupata changamoto yoyote. Hata kama unakopa, unaweza kuja kujikopesha kwenye akiba yako. So karibuni sana Equity Bank mfungue hizo account ambazo hazina makato yoyote kwa mwezi. Unaweza kuweka pesa yako na kuitoa wakati wowote, na ukiwa na utaratibu wa kuitumia hiyo account, sisi tunakupa mkopo unaitwa Easy Loan. Unaweza kukopa mpaka asilimia kadhaa ya kiwango chako unachoweza kulipa ndani ya huo mwezi na ukajisort, na mikopo yetu inalipwa ndani ya mwezi mmoja. So kwa kusema hayo, mimi ni
Kwa kweli.